Of our nation in the equation. And that is why we are taking time. That is why we have a plan. That is why we have an agenda that is credible, that is demonstrable, that is practical, that is intentional, that is ready for delivery. And that is why we are here in Wajir County. Mimi nimekuwa haja hapa Wajir County siku zingine, lakini leo nimefika hapa kwa makusudi moja, kwa mambo ya vijana na biashara ya vijana wa Wajir County. Vijana hoye! Vijana hoye! Mimi nataka mnisikize kwa makini. Nimetoka mbali, niko na kazi nyingi, niko na programs nyingi, lakini nilisema hizo zitangojea mpaka tumalizane na hawa vijana, kwa sababu vijana wa Wajir na Kenya ni watu wa maana na muhimu katika taifa letu la Kenya. Kuna watu wengine wanajaribu kuniambia maneno ati rais, mbona rais anapoteza wakati ati kwenda kuongea na vijana, mbona rais anapoteza wakati kwenda kutafutana na vijana. Mimi nataka niwaambie ya kwamba nyinyi mko na kasumba ya mambo ambayo imepitwa na wakati. This is the moment for the young people of the Republic of Kenya. As President of Kenya, it is a priority for me to engage with 70% of the population of Kenya, the young people of Kenya. From what they do, from the jobs they are looking for, the empowerment they are looking for, it is a priority for me. Kama sio priority kwenu, hiyo ni yenu. It is a priority for me. Nyinyi mnasikia jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? So mimi nimekuja hapa sio kwa sababu nimekosa kazi, sio kwa sababu mimi ni mtalii, sio kwa sababu nimekuja matembezi. Hapana, mimi nimekuja hapa kazi ile mlinipatia ya kuhakikisha ya kwamba tunawajumuisha vijana katika maendeleo ya taifa letu la Kenya. Na hii mpango sio, it is not an isolated event. The event where we are here today is not an isolated event. It is part of a plan well thought out on how we are going to move Kenya to the next level. Tulianza pale wakati nilianzisha jopo la kuangalia maneno ya masomo ya watoto wa Kenya, kwa sababu Kenya haiwezi kupiga hatua ya kwenda mbele kama hatujawapatia wananchi wa taifa letu la Kenya masomo, competencies, training. Tuhakikishe ya kwamba as a nation, as a society and as a community, we must, as a priority, give the first attention to matters of educating. The accumulation of knowledge, the accumulation of skills is a primary responsibility of my administration, of any society, of any nation. Na sababu hiyo ndio mimi nasimama hapa Wajir. Wajir siku mingi ni watu walisahaulika, hata kwa maneno ya masomo. Tulipanga masomo tukasema tutatue matatizo manne: tunyoroshe CBC, tuajiri walimu zaidi, tuongeze mambo ya madarasa na tuhakikisha kwamba kuna funding model ambayo haibagui watoto wa Kenya. Haya mambo manne tumeyatimiza. Leo mimi nasimama hapa nikisema tumeajiri walimu 100,000 in 3 years. Tumejenga madarasa 23,000 in 3 years. Tumenyorosha mambo ya CBC, leo kimeeleweka with all the stakeholders, na tumeweka new funding model ambayo kufikia sasa imewasaidia vijana wetu wa TVET na university nusu milioni. They have become beneficiaries of the new funding model because we wanted to straighten education, because the young people of the Republic of Kenya are important. That is why we are spending the largest part of our party, the largest part of our budget, the largest part of our budget in making sure that we spend that money in the young people of the Republic of Kenya. Anybody asking me what I am doing with the young people of Kenya should first answer the question, if these young people were not important, why are we spending 30% of our budget, 700 billion shillings every year on the education of these people? Their education, their well-being, their programs, how they get jobs, how they do business is important To the Republic of Kenya. That is why we are spending the kind of resources we are spending on these young people. Mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee? Tuendelee na hiyo kazi? So wale watu wanazungumza huko kwa pembeni pembeni, nyinyi hamna mpango yoyote, hamuelewi. Na mimi najua, I understand you guys, capacity yenu iko chini. Hii program is too difficult for you to understand. Kwa hivyo endeleeni kuongea huko kando. We are talking about things that are going to transform the Republic of Kenya. Kenya imechelewa kwa sababu for a very long time mambo ya vijana haikupatiwa kipaumbele the way it is, the way they deserve. And that is why we are changing the equation. Wale watu walikuwa kwa mambo mazungumzo baadaye, sasa ndio wako kipaumbele. That's why I am here as President of Kenya to engage with these young people. And for the record, these young people here identified are people who do not have jobs. These people sitting before me here are those whose society may not have favored them. Some of the young people here have not gone beyond primary. Some of them have not gone beyond secondary school. But they are sitting here today with the President of Kenya because they too matter in the Republic of Kenya, because we believe in bottom up. Tunaelewana jameni? Watu wanasema ati rais angekuwa anakutana na mabalozi, oh, sijui na nani wadosi, sijui nani. Na hawa, kwani hawa si wa Kenya? Kwani nyinyi si wa Kenya? The same way we want to work with others, hata na hawa ambao pengine hawana masomo ya kutosha.